Yeah. Oh. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hawafai, walimwengu, walimwengu. Yeah. Oh.
Nishakuchoka, nishakuchoka kabisa. Kila siku nasema huna hela, huna hela. Ndio nini? Ndio maana yake nini? Maana yake nini nakuuliza? Kwanza nishakuchoka, tena nishakuchoka kabisa, naomba uondoke. Tena naomba uondoke kabisa. Ondoka. Ondoka nakwambia. Nenda, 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 nenda. Nenda. Aka nishakuchoka mimi. Wewe mwanaume gani wewe? Mwanaume gani nakuuliza?
Naomba
Mwanaume gani wewe? Wewe ukija unakuja tu unalala, unaamka asubuhi, umeenda zako chooni, umetoka, hauna ile, hauna lile. Kwa hiyo kuweza.
mke wangu, naomba unisamehe. Kila siku mimi nanunua chipsi, nanunua kila kitu hapa ndani. Au kisa jana nimekuja na dakika kusungu ndio maana umechukia.
Kwa hizo chips zako ndo zinakaa wiki mzima, mwezi mzima, si ndio?
Haijalishi, sina maana hiyo. Hayo yote unafikiria wewe. Kwa hiyo mimi naomba nisamehe. Kama kuna kitu ambacho nimekukwaza na kuna kitu kingine ambacho nakiona hakipo sawa.
No. Nakwambiaje, hamna kitu chochote kwa sababu umenikwaza, wala sijui, ila tu nishakwambia sikutaki. Sijui umenielewa? Sikutaki, uondoke. Shida nini kwani? Eh?
Kwa hiyo nitaki kwa kuwa kisa nimekosa leo.
Sio kosa leo tu, kwa kila siku ndo sikutaki. Hizo chips zako mimi ndo zimeninenepesha au? Yaani hizo chips zako yaani ndo nini kwanza hizo chips zako unazoniongelea hapa? Ha?
Hapana, sio hivyo, maisha hayaendi hivyo. Serious kabisa nakwambia maisha hayaendi hivyo. Wewe nivumilie.
Mm.
Sasa unanifukuza mimi nitaendaje?
Utajaza kwanza kwani ulitoka wapi? Ulitoka wapi? Uko na polini eh? Uko na polini?
Mimi sina pa kwenda, kwa hiyo naomba unisamehe tu twende.
Huyu hapa analia, ngine kule anachekelea. Walimwengu hawapo sawa, penzi mapenzi yanatesa, pesa nazo zinatesa, ndoa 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 ni mateso. Walimwengu, walimwengu
Za saizi.
Salama mke wangu, hujali.
Salama kwema.
Kwema kwema.
Ndio.
Poa, mbona nimerudi ndani sijakukuta, ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa naenda hapo kwa Mama Zuena hapo mara moja.
Umazwena wapi?
Si huyu rafiki yangu anayekaa hapa, mume wangu anayekaa hapo mtaa pili. Tu hapo alikuwa ameniita mara moja, naenda kumsikiliza. Sasa njiani nikakutana na Mua hapo katikati. Nilivyomgumia nikaanza kukimbia, nimemkimbia yeye Mua. Natokea upande wa pili nikagumiana naye tena. Mwisho wa siku tena nimeumbuka mimi. Kumbe alikuwa aje hata kwangu, yani ningejua hata nisingekimbia.
Sasa mke wangu, hayo mambo ya kukopa kopa ataisha lini? Mara umekopa shuka, mara umekopa neti. Hebu angalia hii hali tulionayo hii. Wewe unaionaje?
Sasa mume wangu nimekopa shuka, kwani wewe shuka ulitumia? Si tuna hali ya wote hapo.
Mke wangu, hebu acha masiala, angalia hali tulionayo. Hebu punguza mambo ya kukopa kopa haya bwana. Hali ngumu hii.
Haya sawa, nimekuelewa.
Wewe hii hali ngumu huioni?
Sawa, nimekuelewa, sikopi tena.
Sasa utamkimbia Muha kila siku, utamkimbia Muha. Muha jambazi, Muha mkopeshaji.
Nimekuelewa na wewe.
Ah, mambo gani haya?
Mchamba tu.
hawafai, walimwengu, walimwengu, walimwengu. Huyu hapa analia, ngine kule anachekelea. Walimwengu hawapo sawa, penzi mapenzi yanatesa, pesa nazo zinatesa.
Unanipandisha sana.
No.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Ah, safi. Karibu.
Vipi Mu? Uko poa?
Ehe, vipi na nani?
Muha. Leo sina leo, njoo kesho.
Mbona kama hivyo? Jana mimi nimekuja hapa sijakukuta.
Leo nimekuja nimekukuta kwa sababu hapa tayari ushalaza imekuwa shilingi 2000 hapa.
Sasa nakwambia njoo kesho Muha na wewe.
Leo shilingi 2000 ujue.
Sasa nitokea na msiba, ndio maana nakwambia njoo kesho na wewe naye.
Kwani brother? Ona unadai kiasi gani?
Huyu kwa deni ambalo limbakia anadaiwa 10,000. Ila kwa sababu tunachukua bukubuku hajalipa jana na leo. Kwa hiyo shilingi 2000 ndio mdai hapa.
Sawa, kwa vile imekuwa ni hivyo, basi mimi naomba nimlipie. Haina shida. 2000 ninayo kabisa. Okay, hapo. Imetimia hiyo.
Mambo kama haya. Ehe. Kwa hiyo vipi unaagizia au?
Amna.
Hawagizii?
Nitakuagizia usijali, ila sasa hivi si unajua.
Basi poa, ngoja nikutiki kabisa hapa uone. Hapa. Hata jeneza utaki?
Ah, sitaki hata wewe Yesu mimi simtaki.
Ah, basi poa.
Haya.
Mshinde salama hapo.
Da, asante sana.
Haya sawa.
Karibu tena brother.
Poa poa na noma.
Haya karibu.
Wewe shambani, wewe.
Kwa mke wangu amenisamehe.
Usijali nipo hai, mimi napambana. Wesi unaelewa kipato chetu changama. Ona kwanza nashukuru unanivumilia. Siku hizi wachache
Yeah. Oh. Mm. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hawafai. Walimwengu, walimwengu, walimwengu. Mm. Huyu hapa analia, ngine kule anachekelea. Walimwengu hawapo sawa, penzi mapenzi yanatesa, pesa nazo zinatesa, ndoa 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 ni mateso. Walimwengu, walimwengu, walimwengu hawafai. Walimwengu, walimwengu.
Usijali nipo hai, mimi napambana. Wesi unaelewa kipato chetu changama. Ona kwanza nashukuru unanivumilia. Siku hizi wachache wenye moyo kuvumilia, sije kufuru penzi ya chakuria. Waambie toto ana zawadi tawaletea, maana sikupenda laka tatu kwetu shida. Sinyama mlenda kama niende kutafuta, ondoa wasiwasi, ipo siku nitakukuta.
Huyu hapa analia, ngine kule anachekelea. Walimwengu hawapo sawa, penzi mapenzi yanatesa, pesa nazo zinatesa, ndoa ndoa ndoa.
Karibu mwanangu.
Asante. Nimepokea zawadi leo hii. Na mimi utapendeza.
Asante. Karibu kaa.
Sasa nimechoka leo.
Pole.
Yaani foleni njiani imechosha.
Usijali nipo hai, mimi napambana. Wesi unaelewa kipato chetu changama. Ona kwanza nashukuru unanivumilia, siku hizi wachache wenye moyo kuvumilia. Je, kufuru penzi ya chakulia, wambie mtoto ana zawadi tawaletea.
Yaani mwanaume jamani, hajakuja sijui anafanya nini? Eh?
Mara sikupenda laka tatu kwetu shida, si nyama
Za wakati.
Sasa nashukuru Mungu nimekuja salama.
mlenda kama niende kutafuta. Ondoa wasiwasi, ipo siku
Vipi kwako lakini?
Poa,
nitakukuta, mambo yatakuwa safi,
Nashukuru vizuri.
namshukuru Mungu.
Leo umependeza leo.
Kawaida tu.
Hongera.
Yeah. Kwa unaanza kula, unaanza kuoga.
Njaa bado ndio kabisa, ukienda kuoga kuna niingia kwenye kulala.
Ah, sawa basi karibu chakula.
Safi sana. Leo umenipikia mboga ya nyumbani.
Ndio.
Mboga ambayo naipendaga sana. Huu mlenda.
Na mimi sina kujua bwana. Karibu chakula.
Wewe
Ah, mimi nishakula.
wewe tayari?
Eh, nijua kuchelewa kurudi.
Oh. Wewe unanisubiri. Bismillah. Wewe unasubiri unakula kula unakula watu na kupendeza wewe. Wangu kazi ya leo. Wala ofisini juu kuna mambo ya uchunguzi sana.
Kwa nini?
Nakumbuka ile pesa nilikuja nayo siku ile.
Sasa hivi bwana ni sawa.
Kuna pesa nilikuja nayo siku moja kwenye begi. Nikamwambia weka ufunguni. Yule manager ile aliiba.
Ndio Mungu wangu.
Imenisumbua.
Kwa hiyo imekuwaje?
Lakini usiwaze, nisharekebisha.
Sasa nawe mume wangu unachukuaje pesa za hizi?
Sasa tuko karibu na manager. Ukiwa karibu na manager, tukio lolote analofanya lazima kushirikishe.
Ila kuwa makini asije kukuingiza sehemu mbaya.
Hilo nalo muhimu. Umakini pia unahitajika.
Ah, ngoja mimi nikaandae kitanda kwanza.
Sawa.
Janeti. Mama mtu. Janet. Habari yako?
Safi. Umetokea wapi sasa?
Ndugu yangu yaacha. Mvua tatizo mvua nimzuia nimechelewa.
Nakuuliza umetokea wapi?
Unanielewa? Nakwambia ni mvua leo nizuia. Ndio maana umeona nimechelewa kufika nyumbani.
Hivyo mwanaume wewe niongeeje? Unielewe? Ha? Sinakuuliza wewe.
Janet.
Yeah, yeah. Oh. Walimwengu, Walimwengu, walimwengu hawafai, hawafai. Walimwengu, walimwengu, walimwengu. Huyu hapa analia, ngine kule anachekelea. Walimwengu hawapo sawa, penzi mapenzi yanatesa, pesa nazo zinatesa, ndoa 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 ni mateso. Walimwengu, walimwengu.